Jamani, nimeitwa kwenye kikao hiki kuambia kero ambazo zinaendelea kwenye mtaa wetu. Jamani, huu mtaa umezidi sana jamani. Watu jamani wanafanya vituko sana na mambo ya ajabu ajabu mengi. Yaani sasa imefika kiwango inakera sasa. Na nimeona tu bora niwaite kwenye kikao ili angalau watatu yajenge hapa mambo haya tuyaongee tuweze kuyamaliza. Sasa jamani, watu kwenye huu mtaa jamani mmezidi, eh? Uchafu umezidi kuongezeka. Alafu ukiangalia pia na kuzingatia pia tabia mbaya zimezidi kuongezeka. Wazee jamani hawajiheshimu. Wazee wa mtaa jamani hamjiheshimu kabisa. Mnatembea na wake za watu, mnawasumbua watu na hata vijana pia mnawatongoza. Sasa jamani, mimi hizo kero jamani nimekuja kwangu hapa jamani, nimeamua jamani leo nije nizishughulikie. Kwani nyinyi mnasemaje?
Bora useme wewe mwenyekiti wa mtaa, maana tukianza kusema si hapa tuonekana kama wabaya. Na kweli jamani, uchafu umezidi mno. Yaani hapa mtaa kwetu jamani, kwanza watu wanatupataka ovyo ovyo, na hayo mengine uliyosema mwenyekiti wa mtaa, kwa kweli jamani, kero zimezidi. Hapana, kwa kweli. Bora mwenyekiti unasema wewe, maana kuna watu hapa wamevaa miwani nakwambia kama miwani za mbao, alafu nakwambia wanajiona watakatifu, kumbe nakwambia ni kondoo waliojivika ngozi tu ndani mambo ya mwitu. Mwangalie jinsi anavyojitolea tolesha macho hapo na miwani yake hiyo. Miwani nyekundu kaa bibi kizee sijui huko Kishumundu. Mwangalie kule anatuangalia hapa nakwambia geuza geuza vimacho macho vyake, kumbe wa hovyo tu, wazee wengine hovyo.
Sasa jamani, msianze kuongea maneno kama vile mnaika kama fumbo. Mimi sija hapa kwa ajili ya kumsema mtu hapa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutatua matatizo. Masuala ya kuanza kuleta mafumbo, sijui kavaa miwani sijui. Tafadhali tafadhali jamani, mimi nawaombeni hayo mambo msiyalete hapa.
Kukaa kwangu kimya sio kuwa mwehu. Mwangalie kule mwalikigo mwenye nyota ya msukule. Yaani wewe unanisema kabisa hapa na huku najitambua kabisa eti nimevaa miwani nyekundu sijui kama ya mbao. Alinitengenezea bibi yako. Kwanza wewe yani hapo nilipo yani huna lolote, huna chochote. Wewe kwanza ndiye mchafu wa kwanza hapa mtaani. Kwanza umetembea na mume wa mama Janeti.
Unasema ametembea na mume wangu?
Wakati unaendelea kutahamaki, acha nimalizane na huyu kisokolo kunywa mwenyekiti wenu wa huu mtaa. Yaani yeye mwenyewe ni kimama mbwinyo tu, hana lolote, hana chochote. Yaani sijui kwa nini hata mlimpigia kura. Mimi nakwambia hivi, mwakani sikupigii kura, bora nikampigie ng'ombe, maana naweza nikanywa supu au nikala nyama. Yaani wewe ni mwehu kabisa, hamna kitu hapo. Mwangalie na hizo ndevu zake za hapo juu na hicho kipara sasa kinavong'aa kama kioo cha choo cha chooni. Mwangalie kule kichwa chake. Yaani kichwa chenyewe ni mdundiko, hamna kitu huko ndani, kuna shilingi 2 tu tikisa zinagongana gongana ding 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 ding. Hamna kitu humo ndani. Yaani ni mwehu, akili hana, na mnamruhusu tena mwenyekiti wenu. Kwanza ngoja msubiri huu mwaka mpaka ukiisha. Kama hakuna mimba 20 au 30 za watoto wenu wanafunzi, bahati nasibu na ataenda kufungwa huyo miaka 30 ya kila mmoja akihesabiwa. Yaani inawezekana akaishi milele zote huko, milenia nzima. Kama sio milenia basi ni milele nzima ataishi huko gerezani. Maana hamna chochote ambacho anaweza kukifanya. Hakuna kitu chochote cha maendeleo anakifanya hapa kwenye huu mtaa. Zaidi zaidi tu ni kutafuta kero za kipumbavu pumbavu. Huyu mtu katembea na nani? Sio mtu kamsheneta nani? Ndio nini sasa hivyo vitu? Ndio kero gani hizo unatuletea hapa za kijinga jinga?
Mwenyekiti, mimi naona tu hapa airisha kikao tu tuondoke. Mwenyekiti, hapa mimi sikubali mpaka Mama Gulu anieleze nini kilichomsibu mpaka akatembea na mume wangu. Yaani siwezi kukubali mwenyekiti. Yaani hapa atoki mtu atembei mtu. Lazima nielewe hichi kitu. Siwezi kukubali, siwezi kukubali hata kidogo.
Sasa nimeshawavuruga. Sasa mnaweza mkaendelea ninyi na kikao, wewe mwenyekiti na huyo mwenzio sasa hapo ambaye ametembea na mume wako. Nyinyi ndio mnaweza mkaendelea sasa na kikao. Mimi peke yangu ninaweza kuahirisha kikao nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Maana tayari nishawachanganya changanya, nishawakoroga kwenye sufuria hapo sasa. Ni saa tu ya kuwamwaga kwenye sinia mwanze kupakuliwa. Sasa jamani, tutaonana baadaye. Mimi naendelea kuendelea na mambo yangu ya maendeleo. Kwa Irene.